إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwenye khutba yetu ya leo tunazungumza jambo muhimu sana kati yetu sisi Waislamu, jambo ambalo limekosekana katika nyoyo za wengi kwenye safu yetu sisi kama Waislamu. Jambo lenyewe linajulikana kama al-itharu. Jambo lenyewe linajulikana kama al-itharu. Tutatafsiri hapa maana ya ithar ni nini ili tupate kufahamu lengo la khutba yetu ya leo. Wanazuoni watuambia al-itharu huwa an tuqaddima manafi'a ghairika, ni utangulize manufaa ya wengine, ala manafi'ika, kuliko kutanguliza manufaa yako wewe. Hii ndiyo maana fupi, kwa sababu ya kupigana na wakati, katika kutoa tafsiri ya neno al-ithar. Ni kutanguliza manufaa ya wenzako, ya wengineo, kuliko kutanguliza manufaa ya nafsi yako wewe. Mfano, wanazuoni wasema antu'ti li akhika, ni umpe mwenzako Muislamu chochote, mimma tu'ti li nafsika, kama ambavyo wewe wajipa nafsi yako, au akthar, ama zaidi kuliko wewe unavyojipa. Kwa maana kila ambalo la manufaa na kila ambalo la kheri katika dunia hii, uwe uko tayari kumpa mwenzako kama ambavyo wewe wapenda nafsi yako ipate mambo kama hayo, bali yatakiwa uwe ni zaidi kwa wenzako kuliko nafsi yako wewe mwenyewe. Ama vile vile uwasaidie wenzako katika mambo ambayo wametatizika nayo kuliko kujisaidia wewe katika mambo ambayo umetatizika nayo. Wadhalika, wanazuoni wasema hilo la wewe kumtanguliza mwenzako na kutaka mwenzako anufaike kuliko kunufaika wewe, raghbatun fi ridha Allahi ta'ala, ni kwa sababu tu ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Ndio waumini wanavyotakiwa kuwa, na sisi ni waumini biidhnillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Insan awasifu wema kwa kusema wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi, wanalisha chakula na watoa chakula wanavyovipenda wao wenyewe, miskinan, kuwapa maskini, wayatiman, na mayatima, wa asira, na wale ambao ni mateka. Kisha baada ya kufanya hivyo, hawafanyi kama Waislamu wa 2016. Baada ya kufanya hivyo, washatoa kuwapa maskini na mayatima na wengineo, watangaza kwa kusema innama nut'imukum liwajhi man liwajhi llah, hakika sisi twawalisha nyinyi, hatutaki lengine, twataka radhi za Mola wetu. Hii ndio maana ya ithar na kuonesha mapenzi ya hali ya juu Muislamu kwa Muislamu mwenzake. Ikhwatal iman, hakika ithar ina daraja kubwa sana. Tabia hii wanazuoni wasema la yatakhallaqu bihi illa almu'minun, hawasifiki nayo na wala hawawezi watu kupata tabia hii isipokuwa waumini wa kisawasawa. Liannaha, kwa sababu, kwa nini ikawa ni ngumu sana sisi Waislamu hili la kutanguliza wenzetu kuliko nafsi zetu? Kwa nini likawa ni zito? Wanazuoni wasema hili jambo limekuwa ni zito kwa sababu kila nafsi yapenda mazuri na kila mtu ajipendelea nafsi yake mazuri. Sasa kukaza moyo umpe mwenzako ujiache nafsi yako, yataka imani iwe ni imani ya kisawasawa. Mwenyezi Mungu atujalie imani za kisawasawa. Walihadha ikhwata liman, kwa ajili hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasifu wale wanaomnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kusema wayuthiruna ala anfusihim, wanawatakia wenzao na wanatanguliza wenzao kwenye mambo ambayo ya manufaa kuliko nafsi zao. Tena wakifanya hivyo, walau kana bihim khasasa, hata kama wao wana shida zaidi kuliko wenzao. Sheikh, si madogo wala si rahisi. Wewe ukiangalia mbele ni giza, nyuma ni giza, kulia giza, kushoto giza, kisha na mwenzako amekujilia matatizo ni hayo hayo. Ujiache wewe nafsi yako, mwangalie mwenzako. Si yoyote ndugu zangu katika imani, yatakiwa mtu awe imani yake ni ya kisawasawa. Lakini Mwenyezi Mungu atusifia asema wale masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ibnul Qayyim al-Jawziyya rahimahullah katika kitabu chake Madariju as-Salikin asema maneno yafuatayo: al-itharu darajatani. Kulika vizuri sana. Ithar tushafahamu mwanzo wa khutba maana ya ithar ni nini. Kwa hiyo tukisema ithar kila mmoja ashaelewa. Sasa Ibnul Qayyim al-Jawziyya katika hichi kitabu ambacho nimewatajia asema al-itharu darajatani, ithari ni daraja mbili ama ni sampuli mbili. Al-ula, ya kwanza, itharu ridha Allahi ala ridha ghairihi, ni mtu kutanguliza radhi za Mola wake kuliko radhi za mtu yoyote. Hii ndio ithar namba ya kwanza au daraja ya kwanza. Mithalu dhalika, mfano wa hilo, kisa cha Firaun na Musa na wale wachawi. Wachawi waliokomaa kiuchawi, si wachawi hawa Kalimanzira wa kupaka rangi tofauti tofauti kwenye uso wakawashana mishumaha, wala hawana lolote. Wachawi wa kisawasawa waliochukua certificate za uchawi walisemaje kumwambia Firauni? Walimwambia a inna lana la ajra, je, tutapata chochote in kunna nahnu alghalibin, ikiwa sisi tutashinda hivi vita vya leo. Firauni akamwambia naam, kabisa, haina shaka hiyo. Masala ya malipo hapa mko kwenye ikulu ya rais, bora tu nyinyi mchukue ushindi kwa huyu ambaye anataka kuleta tabu katika Misri hii. Yakaanza mapambano. Yalipoanza, kwa kuwa siku zote haki, siku zote batil haisimami mbele ya haki. Mwenyezi Mungu asema waqul jaa alhaqu wa zahaqa albatil, sema Muhammad, haki imekuja na batili imeanguka. Innal batila kana zahuqa, ni kaida yake batili kuanguka, ni kaida yake. Sasa walipopambana ni haki na batili hiyo, bila shaka haki ikawa juu kama inavyotakiwa. Waliposilimu wale wachawi, Firaun akasema la uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafi, nitawakata mikono yenu na miguu yenu kinyume nyume.
Katolewa oda hiyo ya kwamba hawa watu waadhibiwe. Sasa tuko kwenye ithar, mtu kumtanguliza Mola wake, ikiwa ndio daraja ya kwanza kama alivyotaja Ibnul Qayyim katika Madariju As-Salikin, mtu kumtanguliza Mola wake kuliko yoyote na vitisho vovote na nguvu zozote. Wachawi wakamwambia Firaun, lan nu'thiraka, hatukuchagui wewe wala sisi hatukutangulizi wewe, ala majaana min albayinati, kulingamana na hoja zilizokuwa wazi. Musa ashatuonesha haki ni hii. Kwa hiyo madamu hii ndiyo haki, hatukufuati wewe Firaun wala hatukuchagui wewe kulingamana na haki ilivyokuja. Walladhi fatarana, kisha tukamuacha yule ambaye ametuumba, tukufuate wewe Firaun, hilo haliwezekani. Faqdhi ma anta qadhin, fanya utakavyo Firaun. Si wasema utatusulubu na utukate mikono na miguu. Faqdhi ma anta qadhin, fanya utakavyo, kwa sababu wewe innama taqdhi hadhihi alhayata dunya, wewe wahukumu haya maisha ya dunia, lakini mwenye kutoa hukumu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata liman, hapa twapata picha wazi ya kuonesha ithar ya wachawi waliosilimu na walioacha uchawi kwa ajili ya Mungu, wakamchagua Mungu wa viumbe, wakamuata kiumbe ambaye ni Firaun pamoja na nguvu alizokuwa nazo. Wanazuoni wasema walakin fi asrina hadha, lakini asri yetu hii tulionayo, la kusikitisha, tumechagua dunia kuliko akhira na tukachagua walimwengu kuliko aliyeumba walimwengu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Suratul A'la, bal tu'thiruna alhayata madha hayata dunya, hakika nyinyi bali mwatanguliza na mwafadhilisha maisha ya dunia, lakini eleweni ya kwamba wal akhiratu khairun wa abqa, akhira ndiyo bora na ndiyo yenye kubakia. Ndio wale wachawi wakamwambia Firaun, inna amanna birabbina liyaghfira lana khatayana, sisi tumemwamini Mola wetu atusamehe madhambi yetu. Wama akrahtana alayhi minas sihr wallahu khairun wa abqa, Mwenyezi Mungu ndiye bora na yeye ndiye mwenye kubakia. Lakini la kusikitisha, mwanadamu achague chenye kuisha awache chenye kubakia. Hili ni jambo ambalo yatakiwa watu wasikitikiane. Kila mmoja ajua, ukiambiwa chagua hii milele, chagua hii ni hapa duniani, kila mmoja atasema ataka milele, ndivyo sivyo? Lakini twasema kwa mdomo na maneno mengi tu, lakini ikija yule ukweli sasa utakaochague, utachagua yenye kumalizika, uyache ambayo ni yenye kubakia. Misdaqan liqaulihi ta'ala, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Na hii ndugu zangu ni dalili ya matokeo mabaya. Hii ni dalili ya mwisho muovu. Vipi? Kuchagua dunia kuwacha akhira, hii ni dalili ya mwisho muovu. Katika Suratu Naziat Mwenyezi Mungu asema, fa amma man tagha, atakayevuka mpaka na akakataa usawa na akakufuru, wa athara alhayata dunya, akatanguliza maisha ya dunia na kuyafanya ndiyo bora, fa innal jahima hiya madha hiya almawa, hakika moto wa jahim ndio utakuwa ni mashukio yake. Mtu kama huyo atashukia, waliyadhu billah. Hii ni daraja ya kwanza katika ithar, mtu kumchagua Mola wake na kumweka mbele kuliko kumweka mtu yoyote mbele. Daraja ya pili, ikiwa ndiyo mwisho wa khutba yangu na ikiwa nasaha zitatoka hapo kulingamana na Waislamu tulivyo maisha katika asri hizi ambazo tulizo nazo. Ibnul Qayyim asema daraja ya pili inafungamana na viumbe, mtu kutaka mwenzake aendelee. Kulika vizuri sana, kwa sababu haya ni ugonjwa. Huu ni ugonjwa uko Kenya nzima, naweza kusema dunia nzima. Ithar, kutaka mwenzako afanikiwe kuliko wewe. Na Ukiona la manufaa wewe pia la kufaa, ukataka atangulie mwenzako, wewe ubakie. Hii ni daraja ya pili katika ithar. Na hapa tutapiga mifano katika hadithi zilizosihi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya kwanza ndefu sana, inajulikana kama hadithi ya zawadi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopewa nguo, shuka fulani, alikuja mwanamke akampatia Mtume sallallahu alayhi wasallam zawadi. Alipompatia nguo hii, mmoja katika masahaba akaipenda, akamwambia, ya Rasulullah, nipe mimi. Mtume si mchoyo kana kina sisi, akaitoa hapo hapo, shika. Hapa nitaka kuthibitisha tu jambo moja ambalo limezoeleka kwetu sisi Waislamu, na kila tukisikia ya dini, tukiwa na umuhimu wa dini na kusikia ya dini Mwenyezi Mungu alivyosema, tutapata japo ni mawili matatu. Si iko mtu akipewa zawadi kisha akiomba asema, hii ni zawadi bwana, haifai kutoa. Kwa nini haifai kutoa? Kwa sababu mtu akipewa zawadi hafai kutoa. Haya mambo yetu sisi Waislamu tulioyaweka, hakuna dalili, pengine labda kulingamana na uchache wa elimu, lakini ninavyojua hakuna dalili ukipewa kitu ikawa ndio ati huwezi kutoa kwa kuwa umefanyeje, kwa kuwa umepawa. Mimi nina dalili waweza kupewa kitu na ukatoa. Ipi? Alipewa mbora wa watu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hadithi iko kwa Bukhari ambayo tuitafsiri. Alipopewa hii nguo, sahaba mmoja akamwambia, nipe mimi, nimeipenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo hapo akampa. Mmoja katika masahaba akamwambia, umefanya kusudi? Wajua kuwa Mtume hatokunyima ndio maana ukamuomba? Yule sahaba akamwambia, mimi sikumuomba kwa kuwa nitaka kuivaa, la, nimemuomba nataka iwe ni kafani yangu siku nitakapokufa. Sasa hapa tusimame katika faida mbili. Faida ya kwanza, ithar ya hali ya juu kwa kiongozi wa dini hii ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamtanguliza mwenzake kuliko nafsi yake yeye na kitu amepawa. Na hadithi ukisoma yasema Mtume mwenyewe ile nguo aliipenda hasa, lakini kwa kuwa mwenzangu ameipenda, shika. Twaweza sisi hapo? Haiwezekani. Lidhalika tujirekebisheni. Hiyo ni faida ya kwanza katika hii hadithi. Faida ya pili ni kwamba ukipewa kitu mwenzako akikuomba, wafaa kumpa, wala hupati madhambi. Wala usiseme haifai bwana, umepawa zawadi kisha watoa. Mwambie alitoa mbora wa watu ambaye ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huu ni mfano wa kwanza kuonesha ithar, kutanguliza mwenzako kuliko nafsi yako. Hadithi ya pili vile vile katika Bukhari. Wajua twajaribu kila tunalosema tuna uhakika nalo, ili ukitoka Ijumaa ushike jambo lenye uhakika. Hadithi ya pili katika Bukhari vile vile, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa na masahaba, akaja mmoja asema asikia njaa sana. Mtume kumtafutia kula, hakuna chochote katika nyumba zake zote tisa isipokuwa maji. Akaenda kwa masahaba akamwambia, nani ambaye atamchukua mgeni wangu? Masahaba walikuwa waongojea amri tu itoke kwa Mtume, kinyume na sisi. Sisi tuongojea amri za watu. Tukipewa amri kwamba ama masala ya kidini Mtume amesema, hatutaki hapa. Sisi tunataka propaganda nyingi zilizowekwa na watu. Sasa Mtume aliposema nani atamchukua mgeni wangu huyu, sahaba mmoja akasema mimi hapa. Na hapo uelewe, anyosha mkono, yeye pia hajui kulivyo nyumbani. Basi moja kwa moja hadithi yasema alipokwenda nyumbani kumwambia mke wake, haya, mkirimu mgeni wa Mtume. Mke wake amwambia hakuna chochote isipokuwa chakula cha mtoto. Haifanywi kama wanawake wetu.
Wewe babake Muhammad una kishaa wewe? Kwa nini? Wewe wajua hali zenyewe ni hivi na hivi na hivi, umekwenda kuokota watu huko umewaleta hapa. Vipi bwana? Mambo haendi hivyo. Amwambia hakuna chochote isipokuwa nini? Isipokuwa chakula cha mtoto wako peke yake. Sahaba hakutetea, amwambia watoto wakitaka chakula walalishe, lakini akirimiwe mgeni wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha amwambia nizimie na taa, chakula kishawekwa. Sahaba akawa amsongezea mgeni, akala mpaka akashiba. Usubuhi ilipofika, sahaba enda kwa Mtume, amuona Mtume sallallahu alaihi wasallam acheka. Amwambia kuna nini? Amwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefurahishwa na kitendo chako wewe na mke wako jana usiku, ikateremka aya hii ambayo tumetafsiri, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, watanguliza nafsi za wenzao kuliko nafsi zao hata kama wao wana matatizo zaidi. Yako hayo sisi hakuna ansa, ziko wazi, bali kuonyesha kwamba kilele cha maswahaba kwenye kutanguliza wenzao hata kwenye roho inavyotoka. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe kama wao. Katika vita vya al-jihad fi sabilillahi, ma'arikatul Yarmouk. Kwenye vita hivi Waislamu wamekwenda kupigana na makafiri. Hudhaifa amebeba maji, amtafuta mtoto wa ammi yake. Kwenye kumtafuta akampata amejeruhiwa vibaya sana. Na ndiyo vita vya jihad vilivyo, ni mawili, ni moja katika mawili, imma nasru, imma upate nusra, ama upate nini, ama upate shahada. Hayo ndio mambo mawili katika aljihad fi sabilillah. Sasa akampata amejeruhiwa huyu Hudhaifa, akamshiria, je, wataka maji? Akamwambia naam kwa kichwa. Alipokuwa Hudhaifa ampelekea maji, yule aliyepelekewa amsikia mwingine huku alalamika vile vile ataka maji, amshiria Hudhaifa, mpe huyo kwanza. Sisi tuko wapi? Si maneno mengi tu Sheikh. Amwambia Hudhaifa huko kwanza. Hudhaifa aenda na maji kwa yule yule alipopelekewa amsikia mwingine, amshiria Hudhaifa kule kwanza. Hudhaifa akifika kwa watatu amekufa. Akirudi kwa yule mtoto wa ammi yake amekufa. Akirudi kwa wapili amekufa vile vile. Hakuna hata mmoja aliyefanyeje, aliyekunwa maji. Yako hayo 2016. Wata mtu kutanguliza nafsi ya mwenzake kwenye kifo, hatangulizi nafsi ya mwenzake na yeye yuko shwari nyumbani pia hatangulizi. Ataka yeye tu, anania ni mimi tu. Kila mtu angalie maisha yake bwana. Maisha yenyewe ni haya bwana, mambo mengi bwana, kila mtu kila masaa huomba tu, huomba tu. Huyu hajui maskini ithar daraja yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye hili la vita vya Yarmouk nitaka nitoe faida moja kwa mabarobaro ambayo mabarobaro wengi hawaifahamu. Hapa pana kitu chaitwa ukhuwa. Muhammad Jamil Zainu katika kitabu chake Majmu' asema kusimama nusra mpaka mambo matatu. Kulika vizuri sana. Kusimama nusra mpaka mambo mangapi? Mambo matatu. Jambo la kwanza, kisha astadili ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo la kwanza ni tauhidi ikiche kisawasawa. Si masala kufunga hirizi na huku iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Tauhidi bimaana alkalima. Ndiyo Mtume hili akalipigania miaka mingapi ikhwatal iman? 13. Yeye ni Mungu, Mungu, watu wamjue Mungu nani. Akawaelewesha Mungu mpaka ule Mungu watu wakamwona huyu hapa kwenye mkono, huyu ndiye Mungu. Alipotoka hapo watu washakita, akaja nukta ya pili, Ndio hii ambayo tuizungumzia leo, ukhuwa. Ikawa watu wote, Waislamu wote, hakuna tofauti. Ukiambiwa hawa ni ndugu baba na mama, hakuna tofauti. Alijenga undugu wa hali ya juu, ikawa mmoja akifikwa na matatizo ni kwa Waislamu wote matatizo, mmoja ana shida ni Waislamu wote wamsimamia. Alijenga undugu kiasi hicho. Alipoona sasa, naam, hawa ni ndugu, mtu yuko tayari kutoa roho yake kwa sababu ya nani? Ya ndugu yake Muislamu. Akaja kwenye nukta ya tatu. Nukta ya tatu akajiandaa kisilaha. Alipomaliza ambiwa udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu, wamepewa ruhusa hivi sasa kupigana wale ambao waliotolewa miji yao, walidhulumiwa. Hivyo ulivyopanga huo mpangilio Muhammad, songa mbele. Wa inna Allaha ala nasrika laqadir, Mungu kukupa wewe nusra mara moja, maadamu ushafanyeje, ushajipanga. Hatuna undugu, tuambianeni ukweli. Hapa kuna mijitu michuki wao kwa wao, hapa hapa Ijumaa leo, bali ni insanu ala nafsihi madha basira, michuki tu shekh, isiyokuwa na mpango. Kisha sisi tutaka tusonge mbele, tutaanza wapi? Tuanza anza vipi? Mimi nikija nikikwambia shekhe, mitihani kidogo, wallahi ni kweli, ndio hivyo mitihani, Mungu atakupa subra inshallah. Leo umekwenda zako, umeniacha peke yangu. Ithar iko wapi na ukhuwa uko wapi, ili Mungu sasa ndo alete nusra? Nusra ndugu zangu haiji hivi hivi, nusra kwa mipango. Katika Suratu Nur Mungu asema wa'ada Allahu alladhina amanu minkum, Mungu amewaahidi. Sitwajua Mungu khalifu miadi, ndivyo sivyo? Mungu akisema nitafanya nitafanya. Sasa Mungu asema amewaahidi walioamini, waliotenda mambo mema, la yastakhlifannahum fil ardhi, mtawapa wao ukhalifa katika ardhi, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama nilivyowapa ukhalifa waliokuwa kabla yenu. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada, na nitawamakinisha katika dini ambao mimi ninaridhika nayo na wao wenyewe wameridhika nayo. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, nitawabadilishia badala ya hofu watakuwa na amani ya hali ya juu, kwa masharti Mungu asema yaabudunani, ule ule mpango aliopanga Mtume, yaabudunani, waniabudu mimi peke yangu, wasinishirikisha na kitu chochote. Wa aqimu sala, wasimamishe nini swala. Wa atu zaka, watoe zaka. Wa atiu rasula, wamtii mtume. Sikumtii mtume hivi hivi tu, umemtii mtume na mtii mtume. Mtii mtume itakiwavyo ilivyozungumzwa na Qur'an. Mungu asema mukifanya hivyo nusra itakuja. Lakini katika yote hayo, hili la ithara ambalo ni ukhuwa, watu kuwa kitu kimoja, tuweni kitu kimoja na tupendeleaneni mazuri. Imefikia wakati wewe umepata kazi, nazungumza mambo yanayofanyika. Umepata kazi katika kampuni fulani, kesho yake ukija usikie, basi na yule imamu wa Neema pia tutakuwa naye hapa hapa. Wewe ndiyo upange system ya kufanya vitimbi. Ndio hali zilivyo zetu sisi Waislamu. Tuambianeni ukweli. Mtu hataki mwenzake apate, ataka yeye tu. Tutasonga vipi dunia hii? Hatuwezi kusonga, na tutabakia hivi hivi mpaka kiama kitasimama na michuki tu. Umepata wewe, ukisikia na mwenzako mfurahikie, usifanye chuki na ukamvundia. Tumeelewana ndugu zangu katika imani? Na hii ni tabia tunayo sote sisi katika wakati huu tulionayo. Mwenyezi Mungu atuondoshe na atupe misimamo, atujalie ni wenye kupendana na kutakiana ambayo ni akheri. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واعلموا أن الله ينادي عباده المؤمنين فيقول إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إخوة الإيمان, kuambiana kuko na haina maana tukiambiana kwamba hatupendani ama twasutana ama twakejeliana. La, tuambiana kwa sababu tumekuwa umma bora kwa sababu ya hivyo. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Kwenye msikiti wetu huu, nasema msikiti wetu kwa sababu ni wetu, msikiti wetu huu kuna tatizo moja peke yake. Alhamdulillah, Mungu awajaze kheri kila ambaye aenda mbio kwa sababu ya msikiti huu, na Mwenyezi Mungu awatilie taufiki zaidi. Naona alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Tatizo liko kwenye watu wa kuswali. Msikiti huu ndugu zangu, nikisema hakuswaliwi itakuwa si makosa. Simaanishi hakuswaliwi kabisa, hakuswaliwi inavyotakikaniwa watu kuswali hapa. Na nikisema hivyo simaanishi kwamba swala ya hapa yaswaliwa kimakosa, la, kwa maana msikiti ulivyo na Waislamu wa mtaa huu, huu msikiti ni mdogo. Lakini suala kwa nini haujai, na nitawapa dalili moja tu kwamba haujai, kwa sababu sisi tumefundishwa twenda kidalili. Ikiwa Ijumaa 6 kamili msikiti uko empty, utajaa swala gani? Manake swala zetu sisi Waislamu ni Idi mpaka Idi, Ijumaa mpaka Ijumaa. Sasa Ijumaa yenyewe pia la kusikitisha, tembea misikiti mingine uone 6 kamili hupati nafasi. Hapa 6 na dakika 25 ndio mimi napanda mimbar, watu lao wangepiga safu laini mbili tu. Haya mambo ya kusikitisha Sheikh. Kisha tukiambiwa sisi ule nao somea watu sana, ndio mambo yalivyo Sheikh, kabisa ndio mambo yalivyo. Ijumaa ndugu zangu, sayyidul ayami fil usbu', na ndiyo siku pekee katika wiki Waislamu wanako. Hebu niwaulize swali moja tu, pana siku gani nyingine sisi twaketi tukasikiliza ya Mungu ikiwa si Ijumaa? Hatuketi Ijumaa, kutaketiwa darasa magharibi mpaka isha. Kulil haqq, tuseme tuambia neno ukweli ndugu zangu, hakuketiwi Ijumaa watu kusikiliza ya Mungu, kutaketiwa swala nyingine. Ijumaa ubora wake lazima labda tupange khutba hasa hapa, ubora wa Ijumaa. Pengine sisi wengine hatujui ubora wa Ijumaa ni upi, tuelezee nukta moja baada ya nyingine. Lakini namna ilivyozungumzwa Ijumaa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisa 6:30 msikiti ikawa hauna watu. Haya mambo ya kusikitisha, bali ni aibu hasa. Tizama hawa jamaa ambao ni kinyume na itikadi yetu, wasiokuwa Waislamu. Nenda siku ambayo ya ibada zao, siku ya Jumapili, uone vizere vilochoka, vibabu, vinyanya, watu wazima, watoto waliozaliwa leo, wote waenda kuchukua baraka za Bwana na mapema. Sheikh, ati sisi bado tu saa 6 tuko kwenye mbio za dunia. Ndio haya tuliyozungumza, bal tu'thiruna alhayata dunia. Kutoka Jumamosi mpaka Alhamisi hatutosheki na mbio za dunia. Ati kuketi 6 kamili tukuingia hapa kushika msahafu usome Suratul Kahfi uongoje khutba hili, tutapoteza time bwana. Ati nini ni mdhungu manake unapoteza time. Lakini inapotakiwa Mungu atuongoze, na hatutochoka kusema jamani,
Msikiti wetu huu wasikitisha kwenye masala ya swala umuman na Ijumaa hususan. Tukija tumepata mwisho mwisho. Haya tupe sasa huu khatibu kweli ile pointi yake hasa khutba ilikuwa nini, mtu haijui. Kwa sababu gani? Amekuja mwisho ama amekuja katikati. Lakini wasiokuwa Waislamu watatishika na kujua kweli hawa wataka mabadiliko. Wakiangalia saa 5 shekhe, makanzu tu yamefuatana, watu elekea msikitini. Yako wapi? Yako wapi? Hakuna shekhe. Mtu huja wengine huingia ukimi wa swala, so Allahu akbar, Allah ndio huingia utawadha. Mungu atuongoze. Allahumma izza al-islama wal muslimin wa adhilla ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.